E bwana, Lulu Diva amejitokeza hapa kwa D Voice. Baada ya D Voice bwana kuwa amempost Lulu Diva, alikuwa akiimba na kuenjoy wimbo wa D Voice ambao kamshirikisha Diamond. Hatari kweli kweli,
Ukila changu utaitoa.
hatari kweli kweli. Sasa hapa alikuwa akiimba na kucheza na nini, yuko kwenye gari yake.
Nasikia nini?
Yuko kwenye gari yake na nini, safi.
Chini wewe.
Hatari kweli kweli,
Kama mzuri kweli
kujisafisha chini, hatari kweli kweli. Sasa
bahati ndo huna.
D Voice bwana amempost na kusema wife support. Sasa Lulu Diva bwana na yeye bila kuficha, bila kukaa kimya, ikabidi bwana naye pia aweke wazi, ikabidi aweke wazi kwamba D Voice ndo mume wake, kitu ambacho watu wengi wamehoji, watu wengi wamejiuliza kwamba inakuwaje jamani, kwani ndoa tayari? Mbona wanaitana mke na mume? D Voice amepost na kusema wife support. Lulu Diva akamjibu kwa kumwambia hubby, hubby, manake husband. Manake husband. Hii inaonyesha kwamba D Voice na Lulu Diva ni wapenzi kweli, na kila ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, zile skendo na nini walizokuwa na kanusha ni kweli. Ndio maana hapo wameamua kuweka wazi, wameshindwa kulificha penzi lao na kuamua kujiita husband and wife. Sasa hapa reprise hapa kwa Lulu Diva, baada ya Lulu Diva kusema hubby, akaweka emoji ya makopa kama yote. Huyu anasema kwamba he, tunasikia wife. Huyu anasema dogo anakufikisha kweli? Lulu Diva dogo anakufikisha kweli? Huyu akaja akasema kwani wewe unaweza kumfikisha mwanamke mpaka kwamba kwani wewe unaweza kumfikisha mwanamke mpaka unamdharau D Voice? Hata wewe ukitaka utafikishwa. Yanasema kwamba Lulu Diva tunaokujua kwenye ile video yako, kwamba Lulu Diva tunaokujua kwenye ile video yako, anasema hata sijui nacheka nini maana dada kote kupo. Haya bwana, so huyu hapa kidogo amemchamba Lulu Diva. Huyu akaja akasema kwamba mwanaume siku zote hawagi mdogo kwa mwanamke kwa ile kitu, labda kama mwanamke anayo ya chuo. So huyu hapa manake anamjibu huyu aliyedai kuwa D Voice na aliyedai kuwa Lulu Diva dogo anakufikisha kweli. Sasa huyu hapa anamwambia kwamba siku zote mwanamume hawagi mdogo kwenye ile kitu. Hawagi mdogo kwenye ile kitu, mwanaume ni mwanaume. Huyu anasema kwamba mwambie huyo hajaona ya paten, anasema ni mdogo lakini ni hatari. Huyu akaja akasema mimi pia nakupenda. Kwa sababu kwamba kumbe Maimartha bwana waga yuko serious. Huyu akaja akasema kwamba Lulu Diva unatumika tu chefu. Unatumika tu chefu. So watu hapa naona wamemchamba kweli kweli Lulu Diva hapa kwa D Voice baada ya kuwa amemjibu D Voice kwa kusema hubby. Hubby. Naona bwana husband. Maana yake ni kwamba amethibitisha pia kuwa yupo kwenye mahusiano na D Voice. Kwa hivyo kila ambacho alikizungumza Maimartha kwamba bwana watu hapo kwenye mahusiano wakapigia wakakanusha na nini, kumbe kweli bwana wapo kwenye mahusiano. Kwa sababu kwamba tia mimba sasa wewe cheka cheka tu, tia mimba sasa wewe cheka cheka tu. Wanamwambia D Voice kwamba apige mimba sasa mtoto wa kike na sio kumchekea chekea tu. Bora kina Konde Boy hawa hapo wanachekeana chekeana tu. Hizo mimba zenyewe hawawekani. Kwa hivyo ni kawaida. Kwa hivyo ni kawaida. Huyu hapa anasema kuwa tia mimba bwana na sio kumchekea chekea. Haya. Huyu akaja akasema wife ana wife. Wife ana wifi. Huyu anasema kwamba nice, kwa sababu kwamba ni wife au nimeona vibaya? Ni wife au nimeona vibaya? Kacheka kweli kweli. Watu hawaamini. D Voice bwana ameamua kuweka wazi kwamba bwana Lulu Diva ndo wife material wake. Ndo wife material wake. Huyu anasema kwamba Wasafi kabaki kutoka na mkurugenzi wenu tu.
Huyu anasema kwamba mnaendana kabisa wote warefu. Huyu anasema kwamba ila we mtoto wewe. Huyu akasema pia kwamba du, mtaona mengi sana, tulieni tu. Huyu anasema kwamba mngekuwa waimbaji kweli, mungeshinda, kwamba mungeshinda show na kufika mbali, lakini baraka ya kudaiwa, mlipe hela zangu. Kelibui ana maana gani wewe? Huyu anasema kwamba tuwapishe huku Instagram, naona mnatupanda kichwani. Tuwapishe huku Instagram, naona mnatupanda kichwani. Huyu anasema kwamba jamani, mnataka kuanza kuoneshana mahaba kwenye bando langu. Huyu hapa anasema sema mwanetu, umekufa sana hapa. Sema mwanetu umekufa sana hapa. Huyu anasema kwamba shemeji yetu. Huyu anasema acha basi. Wanamwambia divorce, acha basi. Huyu anasema, anasemaje? Hatimaye leo umesema kwamba hatimaye leo mmesema wenyewe. Hatimaye leo mmesema wenyewe. Unaona bwana. Huyu anasema kwamba makubwa, kisha kwamba kisha akatae tena. Huyu akasema kwamba dunia ngumu kweli. Kwamba dunia ngumu, hii hapa. Unamtetea nani? Anambaka kwamba dunia ngumu hii hapa. Unamtetea nani? Anambaka mwenzie. Akaweka emoji ya kucheka. Sasa kwamba kumbe mmeoana mpaka mnaitana wake. Huyu akaja akasema kwamba yani wadada wote waigizaji wanatembea na watoto hivi wanafataga nini? Huyu akaja akasema kwamba wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba alipopiga kaka yako, na wewe unapiga, hebu dogo kuwa na kinyaa basi. Huyu anasema kwani ndoa jamani tayari, mbona naona wife mwenzetu vipi, au ndo majina tu ya kuitana binafsi, niitwe wife huku hujanioa, naona unanipa mkosi au sijui ushamba wangu. Anasema kwamba du, msinichambe jamani, naumwa UTI. So huyu hapa anasema yeye hawezi kukubali kuitwa wife hali ya kuwa hajaolewa. Anaona ni ushamba fulani na ni mkosi. Ni kama ameshafungishwa ndoa alafu hamna ndoa. Kwa hivyo ni kama anafifishwa nyota yake. Labda kuna mtu anataka kuja kuweka pale, anataka kuja kuweka pale kutulia kwa mtoto wa kike. Alafu inashindikana cause kuna mtu huko anampa mikosi ya kumuita wife. Yeye anasema kuwa, anasemaje? Anasema acheni hizo bwana, kwa sababu kwamba mbondei wangu. Yeye anasema kwamba tuondoke sasa, tuondoke. Kaweka emoji ya makopa kama yote. Anasema tuondoke, tuondoke.